Kwenye maisha kiukweli tunapitia mambo mengi kwelikweli. Wakati fulani unaweza ukapitia magumu mpaka ukamtazama Mungu wako ukahisi labda amekuacha, amekusahau, au yawezekana kuna kosa kubwa ulowahi kumfanyia na hiyo ndio adhabu yake. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mama aliyejaliwa kupata watoto wawili wa kiume, lakini kwa bahati mbaya watoto hawa waliuawa, na sababu kubwa ya kuuawa walidhaniwa kwamba wao ni wezi wa mifugo. Nini kilitokea? Na ni nini wananchi wenye hasira kali wawavamie watoto hawa na kuchukua maisha yao kwa kuwapiga kinyama kiasi hichi? Basi ungana nami leo kwenye kisa hichi tuweze kujua undani wa stori hii ambayo inamhusisha mama huyu. Lakini kubwa la msingi, usisahau kuendelea kutufuatilia kwenye chaneli yetu, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambapo tunakutana kwa pamoja kujadili visa na mikasa na mambo mbalimbali mbali ambayo yapo duniani na yanaendelea kutokea duniani. Kisa chetu leo kinatupeleka hadi nchi ya Kenya. Huko kinatukutanisha na mwanamama mmoja anafahamika kwa jina la Lucy Wanjiru. Lucy Wanjiru ni mama aliyebahatika kupata watoto wawili kwenye ndoa yake. Lakini kwa bahati mbaya pia ndoa yake haikuwa na maisha marefu. Ndoa yake ilikuja kuvunjika kutokana na changamoto za hapa na pale, yeye na mume wake ambaye Lucy hajataka kutuweka wazi. Anasema hapo ndipo ugumu wa maisha ulipoanza kwa upande wake, kwa sababu mume wake aliondoka kivyake na akamwachia watoto zake. Hatujui kitu gani kilitokea. Mama watoto kawa ndio mzigo wake, watoto wawili wa kiume. Mtoto wa kwanza anaitwa Fredrick, mtoto wa pili anaitwa Victor. Mama alipambana nao sana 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 hadi walipofika umri fulani, umri tuseme umri wa watu wazima. Lakini mwaka 2018 mama anasema kwamba baada ya kuhangaika huku na kule, kuna fursa ikajitokeza nchini Uingereza kwenda kufanya kazi za ndani ili aweze kupata riziki ambayo inaweza ikamsaidia kuendesha maisha yake yeye pamoja na watoto wake. Hiyo ni fursa ambayo Lucy anasema wala hakuifumbia macho. Na huku nyuma aliwaacha watoto zake wote wawili wa kiume, nao wakiendelea kujipigania na kuhangaikia maisha yao. Mama 2018 akaenda zake Uingereza. Maisha yakaanza huko Uingereza na kazi akaanza kufanya. Kikweli mama Mungu si Asmani, akawa anawatumia fedha watoto, fedha za matumizi na fedha za kula. Lakini wakati watoto wapo Afrika nchini Kenya, nao walikuwa wakiendelea kujipigania kwa sababu tayari walikuwa wana umri wa watu wazima kabisa. Mama anaendelea kutusimulia, anasema kwamba ilipofika mwaka 2021, na hiyo ilikuwa ni mwezi wa 8 na ilikuwa ni tarehe 7. Hapo ndipo watoto zake walipokutwa na janga kubwa kweli kweli ambalo hadi leo mama anasema hataweza kulisahau, na kila akilikumbuka linamtia machungu, linamrudisha nyuma na kuona ni pigo kubwa alilolipata kwa Mungu wake ambaye anamwabudu siku zote. Mama anasema kwamba tarehe 7 hiyo ya mwezi wa 8 kwa mwaka 2021 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya kijana wake wa mwisho ambaye anaitwa Victor. Lakini kabla ya siku yake ya kuzaliwa ambayo ni tarehe 6, Victor aliwasiliana na mama yake. Na sababu kubwa ya kuwasiliana naye, walikuwa wamemwambia wako kwenye maandalizi ya kusherehekea siku hiyo ya kuzaliwa ya Victor. Hivyo mama yake ilimlazimu kuwatumia fedha kwa ajili ya tarehe 7 kuweza kusherehekea sikukuu yao ya kuzaliwa. Lakini ilipofika tarehe 7, Fredrick kaka yake pamoja na Victor walikutana kwa pamoja, wakaita na marafiki zao wawili kwa ajili tu ya kusherehekea kwa pamoja. Na hapo kisa hichi mama anaendelea kutusimulia, anasema kwamba watoto hawa waliondoka pamoja yeye na rafiki zake wawili, jumla kwa wanne, kwenda kutafuta kiwanja kizuri ambacho hicho unaweza wakajivinjari kwa kusherehekea sikukuu hiyo ya kuzaliwa ya mtoto wake Victor. Wote walikuwa na pikipiki. Lakini walipokwenda pembezoni mwa kijiji fulani nchini Kenya, walifikiri huko wanaweza wakapata moja kati ya sehemu nzuri ya kujivinjari na kusherehekea. Ghafla binivu mama anatusimulia, huko ndiko ambapo mambo yalibadilika kutoka kwa wanakijiji au wananchi wanaoishi sehemu hiyo. Walianza kuwa na mashaka nao na kuwashukia watu hao wageni. Yawezekana hawa ndio watu ambao tunawatafuta siku zote, kwamba ndio wezi wa mifugo yetu, kila siku tunalia na uwizi wa mifugo. Basi mapambano makali yakaanza wakati wa nguvuni vijana. Kiukweli nashindwa hata kuelezea, ila najua unafahamu ama umeshawahi kuzisikia Wananchi wenye hasira kali huwa wanakuwaje? Walianza kuwashushia kipigo heavy, kipigo cha kikatili na silaha mbalimbali za jadi. Hapo ndipo walipozidiwa na wakawafanyia vibaya kweli kweli. Mapanga, marungu, mikuki ilikuwa ndo silaha zao kwa vijana hawa. Walipigwa kinyama, wote wakapoteza maisha na miili yao ikatupwa ikatelekezwa huko. Lakini mama yao anaendelea kutusimulia, anasema kwamba hiyo siku aliona simu zao hazipatikani, amejaribu kuwasiliana nao ili aweze kujua ilikuwaje siku yao ya kuzaliwa, sherehe hiyo waliifanyaje, lakini hakupata nafasi ya kuwasiliana nao. Siku ya kwanza, siku ya pili, hapo ndipo mama alipokuja kupewa ujumbe, taarifa nyingine kabisa akiwa Uingereza, taarifa ya kusikitisha na ndio ilimuumiza sana kwenye maisha yake, kwamba watoto zako wote wawili wamepoteza maisha, na kupoteza kwao maisha wameuawa na wananchi wenye hasira kali wakidhaniwa kwamba ni wezi. Ungekuwa wewe unapata taarifa hii kama mzazi, ungefanyaje? Ungechukua jukumu gani sasa? Unaambiwa watoto zako wameuawa kwa shutuma za wizi na huna historia nao kwamba watoto wangu hata wana tabia mbaya fulani. Kiukweli inauma sana. Kiukweli kulibeba kwa Lucy jambo hili lilikuwa ni zito kweli kweli. Basi baada ya taarifa hiyo, Lucy ilimlazimu kurudi nyumbani kutoka Uingereza kuja Kenya kuja kushuhudia yote aliyosimuliwa na kuweza kupata nafasi ya kuwazika watoto wake wawili aliyowapenda sana na ndiyo roho yake, kama vile ambavyo yeye anavyoamini kwenye maisha yake. Na baada ya wiki moja Lucy alifanikiwa kurudi nyumbani. Alipofika tu airport alipokelewa na baadhi ya ndugu. Uvumilivu kwa Lucy anasema ulimshinda, aliangua kilio, alizimia mara kadhaa. Juu ya taarifa hiyo alishindwa kiukweli kuvumilia. Akachukuliwa moja kwa moja kutaka kupelekwa kwenye nyumba ambayo aliwaacha watoto zake. Lucy uvumilivu ulimshinda, alisema hapana, hawezi kuingia kwenye nyumba hiyo, anaomba atafutiwe sehemu nyingine. Ombi lake likafanyiwa kazi. Lucy akatafutiwa sehemu nyingine ya kwenda kufikia, na si sehemu ambayo walikuwa wakiishi watoto wake, kwa sababu anasema hapo ni machungu zaidi yanamuingia kila akikumbuka kiukweli. Baada ya Lucy kufika na kupelekwa Mosho, alikwenda kushuhudia je, ni kweli ama si kweli. Alipofika pale alikuta ni kweli, hawa ni watoto zake, maskini ya Mungu. Hapo ndipo taratibu za mazishi zikaanza, watoto hawa wakazikwa kwa uchungu, kilio kikatapakaa kila kona. Lakini ukweli ni kwamba vijana hawa si wahusika, vijana hawa si wezi, ile tu kutokana na shuku ya wananchi pale kijijini, kwa sababu sura zao zilikuwa ni ngeni, hivyo wakaamua kujichukulia sheria mikononi kwa kuwapiga kwa kuamini hawa ndio wezi wa mifugo. Lucy anasema kuanzia hapo kiukweli maisha yake yalibadilika sana. Kuna donda alilipata moyoni mwake, anahisi sugu, halijawahi kupona na hategemei kama litapona kiukweli. Kila baada ya muda anakumbuka watoto zake, anawakumbuka vijana wake. Kiukweli Lucy anasema inamuuma sana hadi hivi sasa. Lakini baada ya shughuli zote za hapa na pale, Lucy alilazimika kurudi Uingereza. Hadi hivi leo ninavyozungumza na wewe, Lucy anavyotusimulia kisa hichi, anasema bado taswira na kumbukumbu ya watoto zake bado haimpotei kichwani, na maumivu makali bado anayo moyoni mwake. Kiukweli inauma sana. Lakini vipi wewe mzazi ambaye umpate nafasi ya kusikiliza na kutazama kisa hichi, una lipi la kusema? Neno lolote la faraja kwa Lucy ama ushauri wako wowote kwa wazazi wengine? Tategemea kuiona komenti yako hapo chini. Ila una nafasi ya kujifunza kama mzazi juu ya namna gani uweze kuishi na watoto zako kwa kufuatilia zile tabia zao ambazo unazisikia mtaani. Usizipuuzie na kukingia kifua. Yawezekana kuna jambo zito linaendelea kwa watoto zako. Waswahili wanasema kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Msemo mwingine unasema kwamba asiyekubali kufunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Tukutane kwa wakati mwingine.